Alladhi jamaa malan wa addada. Wailun, yani hiyo wadi ya adhab ambayo iko ndani ya Jahannam, hiyo bonde ya adhab ambayo iko ndani ya Jahannam, ametayarishiwa likulli humazatin lumaza, kila msengenyaji ambaye anaaibisha watu. Backbiter and slanderer ndio wanaitanga. Yani ni mtu ambaye anatafuta aibu ya binadamu, kazi yake yote ni kutafutia tu aibu ya fulani, huyu aibu yake ni gani? Ama akishajua aibu yako yote anakusengenya sasa hapa na pale. Ama pia ile lumaza, ama ya kutumia pia macho, unapita hapa na yule ndio huyu hivi. Hiyo ndio kazi yao, na hiyo ndio leo inatuweka kwenye halaka kubwa sana. Tunajaribu kuzuia, lakini ni kama imekuwa tu normal. Kila mahali ukienda kukaa leo lazima unatoka hapo ukiwa umesengenya mtu. Yaani imekuwa shida kubwa sana kati yetu. Wailul likulli humazatin lumaza, sio kitu kidogo sana. Alladhi jamaa malan wa addada, ambaye anaokota mali na anahesabu tu. Yaani mchana yote kazi yake ni kukimbia hapa na pale kutafuta mali, na hataki kujua hii mali ni haramu ama ni halali. Kazi yake ni kutafuta tu na kuhesabu leo yote. Ngapi nimepeleka leo kwa account. Alafu usiku ndio hiyo anaenda kulala tu mahali sasa, bila kujali ile kitu leo nimeokota na nimeweka kwa account na nilihesabu ilikuwa halal ama ni haramu, nimedhulumu mtu yote ama sijadhulumu mtu yote, bila kujali. Alladhi jamaa malan wa addadahu, ana ile chenye anajali ni nimepata mali na ni pesa ngapi leo nimeokota, hiyo tu. Yahsabu anna malahu akhladahu, akifikiri hiyo mali yake ndio itamdumisha, ndio itamfanya akae kwenye hii dunia adumu. Mtu anaona tu hii mali nikimkuwa mgonjwa ndio itaweza kunitoa kwa hospitali. Hiyo ugonjwa nani amekuahidi kwanza utakuwa mgonjwa? Nani atakuahidi kwanza utahitaji hiyo basi kwa hiyo hospitali? Anafikiri yeye chenye inaweza weka tu hii dunia. Ama ile nyingine Surat al-Baqara, yani watudlu biha ila al-hukam, yani binadamu unaona tu hii mali niko nayo ndio itaweza kunifanya nidhulumu mtu fulani. Tanyang'anya mtu ardhi, tanyang'anya mtu kitu, kotini ikienda ndio hiyo tena ufisadi, unatumia hiyo pesa. Yani unaona tu chenye inaweza kuweka dunia hii yote, inaweza kuzuia na inakuprotect ni hiyo mali. Yahsabu anna malahu akhladahu, akifikiri hiyo mali ndio itaweka yeye milele. Kalla, sio venye mnafikiri. La yumbadhanna fil hutama, kwa hakika huyo mtu tutatupa yeye na tupa yeye fil hutama. Hutama ni jina ya nar ambayo inamaanisha chenye inasaka, ile inavunja vunja na inasaka. Wama adraka mal hutama, na ni nini imekujulisha al-hutama, hii nar ambayo inavunja vunja ni gani? Narullahi, ni nar na moto ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-muqadda, ambayo inawashwa, allati tattali'u, ambayo inapanda, ala al-afida, kwa moyo ya binadamu. Yani inakula hii mwili yako yote, inavunja vunja mpaka inafika kwa sasa. Ikishafika kwa moyo inaruka kwa hiyo moyo. By the time inaruka kwa moyo, mwili yako tena ndio hii imerudishwa venye ilikuwa, inaanza tena. Ni hakuna mamat na hakuna haya. Innaha alaihim musada, na watakuwa wamefunikwa ndani ya hiyo nar, ndio yani hata isipumue kidogo. Fi amadin mumaddada, kwenye nguzo ndani ya hiyo nar mumaddada ambayo imewekwa, ndio sasa watu wanafungwa fungwa ndani ya hiyo nguzo na wamefunikwa nayo. Sasa hiyo ni yani hakuna kupumua, hakuna kusongwa. Naam. Suratul Fil.